So guys, tushamaliza, tushachukua the P3 form from the hospital. So what we are waiting for this, for the other directive ya tutachukua. So tushatoka hospitali Mama Lucy, you can see Mama Lucy. So tushatoka, tuko na Esther hapa. So we'll make sure kwamba huyu msee ata get the justice na atawekwa ndani because the thing alifanya. Yeah. Picha hapo. Hello, what's up family, welcome again to LevyneTV, channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. So guys, today I'm here with another episode. So I'm here to update you on what's happening. So there's a lot of tests that I did na ika happen kwamba huyu msichana mwenye niko naye hapa kando kwa jina la Esther aliweza kudhulumiwa. So we had to take an action so that we can ensure that Esther finds justice. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are on a road to 50K subscribers, tukienda 100K subscribers. So remember to subscribe to our YouTube channel na tutashukuru. So leo niko na Esther hapa. As I told you, we were on the process ya kumake sure kwamba Esther anapata justice. So there is some forms za P3 ambazo tulikuwa tukijaza. Najua kuna nyeuko wanasema that like this thing is scripted, hatuwezi fanya na vitu za serikali scripted. Unasikia? Hatuwezi fanya vitu za serikali scripted. So I'm here to update you like the thing that you are doing. Ziko hapa, tumeendea the forms, now it's complete. The remaining thing ni jamaa aweze kushikwa na aweze pia kutoa the statement yake vile anaweza toa so that justice ita prevail. Ni aje?
Poa.
Uko aje?
Poa.
Una feel aje?
Si vizuri sana.
So I think that thing happened na people have been coming wakisema sorry. Kuna tumemeet kwa barabara pia wakisema pole, si ndio?
Mm, sana.
Yeah, wamekuwa wakisema pole, so I think that inaweza kuponya kidogo. Unajua mtu akitoka huko nje akutetea aseme like beating a lady like that si kitu kipoa, na kuambia pole haitakuwa kitu kizuri, si ndio? Yeah, so guys, leo nimeenda na Esther na Brighton, tumeenda hadi kwa hospitali Mama Lucy kama mnaijua, yenye kwa side za Umoja. So we went to fill in the medical form na tulitembelea a police medical officer na tukaweza kujaza the form hapa hivi. So Brighton, sijui utakuja hapa uzoom, nataka unizoomia hapo so that the people can see. Ni kitu iko na muhuri by the way, hadi ya Mama Lucy. You can niweke hivi. Wazoomia. Inazumika?
Kidogo niitengeneze. Sasa hivi iko sawa.
Is kwenda chini hivi.
Iweke kwenda chini kidogo. Nyuma kidogo tu. Hapo inaonekana vizuri. Kila kitu inaonekana.
Iko fresh. Hadi muhuri wameona.
Kila kitu.
Unajua kuna watu huko wanasema sijui ni scripted.
Iko sawa.
The same same na hii. Kuna hii hatukuwa tumemaliza jana. Ndio hii tushaimaliza.
Kwenda chini kidogo. Mambo iko fresh hapo.
Iko fresh. Ndio hii hapa muhuri. Hiyo ni the same iko na hii.
Hiyo pia iko fresh.
Umeona hiyo ni tulitoka kwa police tukaichukua imejazwa kwa hospitali. Mama Lucy Kibaki Hospital. Kuonyesha kwamba huyu msichana hapa anaweza kupata haki yake. Kuna watu wamekuja huko akisema this thing is scripted. Nashindwa scripted wapi? Scripted hadi kwa polisi kuandikisha kitu ya polisi hata unaweza shikwa. Si hata sisi tungeogopa, tungekuwa tunaogopa. Eh? Kani clout, hatunge clout na jina la police station. So we did this thing na we are still following the legal processes za kuweza kukamata huyu jamaa. Huyu jamaa alifanya kitu kibaya. Huyu jamaa alifanya kitu kibaya. Kitu inafikia like unagonga dem na rungu. Hey. Unagonga iPhone ya Brighton na rungu. Eh? That's a very bad thing. So Esther, Your thoughts ni zipi? Unaweza ambia mafans huko. Unaweza ongea pia wewe. Siko mimi nimekuja kuongea hapa mimi peke yangu. Eh? You can talk.
Mi naambia mafansi asante sana kwa at least wananipea moyo. Najua si rahisi mtu kuambia mtu pole.
Yeah.
Nashukuru sana, waendelee kuwa na hiyo moyo.
Hivyo tu.
Nasikia vibaya hata sina nguvu ya kuongea.
Eh?
Nasikia vibaya.
Hiyo nguvu hakuna kabisa. You can tell them place uliumizwa, place wasikia vibaya, so that they can know.
By the way, niliumizwa mgongo sana, inaniuma, hata jana sikulala. Leo nimejikaza, but jana nililala siku mzima.
Imagine huyu msichana ameumia, but ameamua kwamba lazima tunge accompany pamoja twende hadi hospitali. Tumetoka hapa tukaenda hadi hospitali. Kwa tu video nitawekea hapo ndio mkwe sure like tulienda hospitali. Tulikuwa hospitali. Imagine ameumia na akaamua tu kujitolea twende pamoja. Mama Lucy na sisi tukakaa mbali sana. Tumetumia that fare that long hadi huko ku make sure kwamba tutatafuta haki. This thing is so sad. Brighton, unaweza kuja hapo ongea pia kidogo so that ensure like hii kitu inaenda vipi. Huyu msee lazima tuwezi mwacha hivyo. Huyu msee lazima tuta make sure amefanya nini. Esther hapa lazima atapata justice yake. Lazima upate justice yako, sawa? Na umeambia wazazi about this thing?
Bado sijawaambia.
Hujawaambia, mbona usiwaambie? Eh?
Hapana, unajua nikiwaambia pia watachukua hatua ingine mbaya.
Unaogopa mzazi za kuja hapa atafuta soja akamgonge vibaya. By the way, it's so sad.
Serious.
Imagine kama ni wewe mtoto wako agongwe hivyo. Eh? Ama sister yako agongwe hivyo. You know that's a very bad thing. That's a very bad picture. Mwanaume ukichukua rungu na gonga dem kwanza unajua sana, imagine je angemgonga hivyo, amgonge place mbaya. You that guy alikuwa anamgonga hata hataki kuangalia anamgonga wapi. Surely. So unasema hujamwambia?
Ah, bado sijawaambia.
Hakuna mwenye amewacha akaiona mahali.
Hata sijui akiochi saa hii anaweza fika hapa. Oi.
Eh?
Akiochi anaweza fika hapa.
Akiwatch inaweza leta ngori.
We sana.
I'm sure itamfikia. I'm sure of that itaweza kumfikia.
Tafika tu labda mabaadaye.
Labda mabaadaye. Hatina shida, wewe una shida yote. Sawa? Wewe hauna shida yote. Hauna shida yote. Brighton, tumemake sure hizi vitu, sana hizi vitu tumemake sure tumezipata sasa. Huyu msee lazima justice itafanyika.
Yeah.
Unajua kuna watu walikuwa wameona, I think umeona hizo comments. Watu wamekuja huko wakisema like scripted.
Scripted. Ukiona jamaa ametiwa mbaroni sasa ndo watajua hii kitu.
Eh? Na wataamini.
Hii kitu ilikuwanga serious.
Eh? Huyu msee lazima tutamweka ndani. Esther hapa hawezi umia peke yake. Esther hawezi feel vibaya juu ya mtu mwingine mwenye. Huh? That's so sad.
Mbaya sana.
So Brighton, unaweza waconfirmia like this thing, unaweza waambia venye tumefanya hizi vitu tumezipata na waambie like the next step tutafanya nini.
Hello. Ngo kwa kirande simi kamera ngo record sahi. Asi nini?
Unaweza waambia tu.
So guys, kuna hii kitu ambayo tunaendelea kufollow hizi legal proceedings. Ya huyu mwanadada anayejulikana kama Esther. Anajulikana kama Esther Wafula.
Nafula.
Ni Nafula. Hiyo ni Nafula.
Nafula. Ni Nafula wafu.
Huyu daktari unajua ameandika kama W. Wewe unaona ni kama ni W.
Oh.
Kumbe ni Nafula.
Wafula.
Ni Wafula.
Niende ameandika vibaya.
Kumbe nilikuwa nimejua. Unajua Nafula ni mwanaume au sio?
Ama hapa unajua Esther na oh, nimejua mbona akaandika hivyo. Ni venye hapo kwa nini aliandika.
Na yeye akaamua acheze kama yeye.
Sana yeye akaandika lakini
Jadi yeye ameweka hii, kuna vile ameficha kidogo hapo.
ameificha akaweka Nafula.
Ameficha kama wewe mwingine.
Nafula Wafula.
So like Esther Wafula ni mwana wa Hingo. Si ndio? Bana waliamua kukanyagia mwana wa Hingo chini bana.
Ngo bana.
Unajua ni mtoto ambaye amezoea zile vitu tam tam soft soft kama kuku.
Zile soft soft eh?
Unakuja na rungu bana, eh?
Chipo mwanaume.
Yeye anakuja na rungu bana, anakuja kuumiza mwanadada mwingine hapo. Unajua ni jambo ambalo linashtua watu pale.
Kwa hapa.
Huyu jamaa tunamwambia kwamba tunaendelea na legal proceedings, lakini mwenyewe ni kama hajaamini.
Ajami, huyo msee
Unajua sisi tumekanyagia juu tunajua tukianza kuongea sana na niko sure the other thing angaliange hii kitu.
haitasaidia. Angalia.
Akiangalia ataepa. By the way tunafaa kucheza hii kitu chini ya maji.
Hii ni kesho, kesho, kesho.
Kesho ndo atakuwa ameshikwa.
Kesho, yeah. So meaning this episode ikicheza, kama inacheza saa hii, it has already happened. Tushafika kwa huyo jamaa.
So kesho jamaa asubuhi na mapema tutamuendea pale juu ako shift ya mchana.
Sana. Yeah.
Tusipate amechenjiwa walai. Tutangoja usiku, unajua tunafaa kurekodi akishikwa.
Hata akichenjiwa tutamfuata. Hata akichenjiwa bado tutamfuata. Hata kama ni usiku tuko na light tunafika huko.
Hebu nifungie hiyo maji. So ladies and gentlemen, kwa wale watu mi I'm still insisting on this thing. Kuna wale watu ambao wanatudharau wanasema ya kwamba hawa watu wa loyalty test hawajui kitu wanafanya. Tunapigwa pale nje, tunaangalia tunasema juu ni content na ni hasira.
Sawa. Sasa itakuwa ina happen hivyo. Haitakuwa ina happen.
Levyne tulia kwanza. Juu ni content na ni hasira labda imefanya mtu ulikuwa ushamsanitize pale, unaelewa, unasema acha tu. Lakini sasa huyu si mtu ambaye tulikuwa tuna sanitize. Ni intruder.
Yeye aliingilia.
Aliingilia kati, hakuna mtu ambaye alikuwa amemwambia, akaacha wanaume pale, akaacha yule pastor wa huyu, akaja kupiga huyo mwanadada, akampiga rungu, akamkanyaga.
Akuja. Aliwahi kukatia? Aliwahi kukatia ukakataa?
Amjionana, si ndio?
Labda niseme siku moja labda nilipita kama na alikuwa na nguo tu. Labda alinisalimia nikaacha kumjibu.
Oh, ukamlenga.
Inaweza happen.
Sasa nikikulenga ile.
We.
Ilikuwa Sunday nilikuwa naenda church.
By the way,
No wonder alifanya hivyo.
Labda inaweza kuwa kitu kama
alikuwa na kudai. Na kwa statement umesema kwamba kuna siku ambayo alikuwa na kudai, maybe ukamlenga.
bado hiyo sikuambia.
Hakusema.
Sasa hufai kusahau hiyo. Unaona ukisahau hiyo sasa unasahau mambo mazuri pale. Unasahau ingredient bana.
Eh?
Usisahau vitu kama hizo. Kama alikuwa ni ukweli alikusalimia, si ndio? Ukalenganga.
No wonder.
Ay, ulisahau ingredient. But anyway guys,
No wonder huyo msee. Eh?
Juu namuona ni kama nimewahi muona, juu anakaa tu ni yeye.
tuna ensure
Unajua leo ndo Esther ameniambia that guy, unajua jana tukienda kwa police kureport, yeye hakuwa anakumbuka.
So
But leo ndo ameniambia like that guy amejaribu kupicture back, akiwa ni kama like huyo msee ashaimsalimia, akataka unajua kuna ile sign mwanaume usalimia dem kwa barabara, kumtongoza unalenga.
Lakini guys, kama mliangalia hiyo clip, wa?
Eh?
Na hivyo kuna zingine Levyne hakuweka YouTube.
Kuna za nilitoa hapo juzi kwa so violent.
Jo, it was very very, unajua angeika ange violate hizo community guidelines za YouTube.
Eh? YouTube ipendangi those nini sana, brutality.
Mpe hata strike. Kuna vile alipiga dem vibaya sana.
Hata TikTok, kama kuna nyuma na TikTok niliweka that video na ilitolewa.
Na ikatolewa. So amepiga huyu dem ameumia mgongo by the way. X-ray ashafanyiwa.
Alimng'oa nywele.
Wa?
Imagine alimng'oa nywele. Eh?
Sasa sisemi kitu Levyne. Wa?
So Brighton, you must make sure kwamba hiki kitu huyu jamaa atachukuliwa hatua. Everything itafanyika. To my fans wanaowatch huko, we will ensure like justice inafanyika. Kwa wale wanasemanga leo test zinakuanga scripted ama nini nini, si za kikweli. This time mtaamini. This time mtaamini. Eh? Alafu Brighton, kuna mahali nilikuwa napita nikasikia kwamba unatakwa, pia wewe ni kama unatakwa.
Nani wewe?
Kuna demo nimeona mahali akisema nakutaka. Ni kama chini ya tutaongea baadaye.
Nitaka kiaje? Anitake kiaje? Ushaanza hiyo story kwa kamera bana.
Mary.
Mary. Mary moja yule.
Ah, acha hii ni story nyingine, acha tu niache.
Mary ananitaka bana, niko na bibi. Nani ajui NGB? Niko na bibi bana, mimi niko na bibi.
Mary alisema kuna mimba yake. Acha niache hiyo story, nitakwambia off the camera.
Hiyo ni kama amechanganyikiwa. Mimi niko na bibi bana.
Eh? Nimeona story kitrend huko.
Mimi niko na bibi.
So guys, pia kwa Brighton mnaweza fika kwake. Kuna story pia inaendelea huko. Pia yako kwa manini. Ukiona si pia hapa tuko na challenges, pia Brighton ako na challenges huko. Kuna mashida ambazo zinamwandama huko kwa channel yake at BrightonTheePL, eh? Fika kwa channel yake. Eh? Brighton pia huko kana mashida kadhaa na anaendelea kuzitatua. Na sisi tukizitatua hapo guys, tunapitianga a lot. Tunazipitia a lot. Leo ndo tumeamua like imefanyika mimi vitu mnifanyikia mingi, ufanyikia Brighton mingi. But sasa sisi tuliona dem ndo amefanyikiwa kitu mbaya, ndo maana tukaamua to take it far. Hatuko nataka like to take it far like that. But the moment tuliona kwamba ni msichana ndio imemfanyikia hivyo, that's the moment tuliamua like we will take it far kabisa. Ku make sure kwamba justice inafanyika kwa Esther hapa. So guys, we'll ensure like justice iko. Na Esther, jambo la mwisho ungependa kusema huko ni lipi? Mafans, unaweza waambia tu. Usiogope, wewe sema tu. Najua unakuanga na mtu wa maneno machache. Ha?
Hata hiyo siku ilikuwa akimwache tu. Ai, wewe hapana, tungeacha mtu anakufanyia hivyo.
Mi sitasema kitu ila tu nitasema, nitawaambia tu asanteni sana. Mungu aendelee tu kuwabariki. Aki sina la kusema. Najua bado naumia.
Alafu na boyfriend wako arudi ama tutafanya vipi? Kelvin.
Boyfriend.
Ama ni story nyingine tuongea baadaye.
Ya, achana nayo.
Achana nayo. We, okay sawa. Acha kwanza tu follow these legal processes, alafu tutaona hiyo story ni aje, si ndio? Yeah, so guys, tunasema thanks for tuning in kutoka mwanzo hadi saa hii. Umeweza kuona, nimeonyesha hapa, nimeonyesha the things hapa hivi, the procedure venye inaendelea umeona. So, we'll make sure kwamba justice inafanyika. Mary anapata justice. Na huyu mwanaume hatujui kama ni wazimu, ni normal person ama ni nini, lakini sisi hatutaki kujua. Once tunaona mtu amewekwa kwa cell ndani, that's the moment tutafeel tuko sawa. Once tunaona huyu jamaa amewekwa ndani, that's the moment tunaona ako sawa. Tutaona Esther ako sawa. Juu maybe anaweza fanyia Esther hivyo tuachane. The moment tumeachana, atasema amewin, atasema ah, kumbe ninazo nguvu, hakuna kitu naweza fanyiwa. Huh? Mliona vile alikuwa anamgonga. Next time atafikia dem mwingine, atamgonga vibaya, atamgonga mahala pabaya. Huh? After kumgonga, si ataua msichana mwenyewe ama ataua mtu mwenyewe. That's why we've decided to take this action to make sure kwamba huyu jamaa anashikwa, to make sure like huyu jamaa justice ama mkono wa sheria unamkuta. So guys, nasema thank you. Remember to subscribe to our YouTube channel. Tunaelekea 50K subscribers. Remember to follow me on my page at Facebook at It's Levyne. Fika kwa page yangu manze mnifikishe 1K likes and 1K followers, nitashukuru. Like your page It's Levyne.
Kumbe kuna jamaa alikuwa amesema ya kwamba unaona, alikuwa amenitext hapa. Alinitext hapa 8846 na bado alikuwa last seen yake ilikuwa 408. Anasema anaangalia hii kitu kutoka maeneo ya UAE, United Arab Emirates.
Yeah. Arab Emirates, yeah.
I think ako Dubai juu Lebanon na Saudi Arabia ni za wanawake, sio? Anasema ya kwamba mahali popote mtahitaji support nitachangamka.
Yeah. Wow. Esther, support ndo hii. Watu wametext wengi, watu wametext wengi. Kuna mwenye text akaniambia tufanye maandamano hadi hiyo place. Eh? Penye soja yako to make sure kwamba haki inafanyika. Nikamwambia it's okay. But the thing yenye nilifanya yenye sikuwa nataka tuende hadi huko ni mwanzo that caretaker alisema kwamba the agency iko different, like sisi hatuku intrude. Unaona? Agency ingekuwa ndani, like that apartment ingekuwa ndani ndio tungeenda hadi huko, lakini yeye alisema haina shida, si mtu kuna shida na yeye ni usoja, mbona akagonga msichana mwingine hapa with no reason. So kuna wenye wamekuwa akiniambia hapa like tuandamane hadi huko, kuna wenye wameniomba namba ya Esther hapa. So we'll make sure kwamba everything itafanyika, justice itafanyika, na to make sure kwamba haki itatendeka na huyu jamaa ataweza kukamatwa. So guys, nasema vile nilikuwa nasema kama kawaida, fika at Facebook, subscribe, like, oh, subscribe guy, like my page and follow me at It's Levyne. Fika in YouTube at BrightonTheePL, subscribe kwa channel yake, anaelekea 100K subscribers, na kuna story pia na anaweza kufuatilia huko. Make sure kwamba umewatch, umepitia hapo na uka like na uka comment pia hapo, na utaweza kushukuru. So guys, let's meet on the next episode. Thank you.